Tunafika wakati mzuri ya kukaribishana. Sema ndugu Shadrack, uwe karibu na Mungu akuzidishie.
Asante sana. Amen, amen.
Acha nimkaribishe Pastor, uwe karibu pia na Mungu akuzidishie.
Amina. Amina.
Acha nimkaribishe dada yetu Mloko.
Amina.
Uwe karibu na Mungu akuzidishie.
Asante kwa Yesu.
Amina.
Acha pia nikaribishe hata wapendwa labda watakaotufuata kwenye runinga. Nanyi pia usubuhi ya leo tunawakaribisha, na wengine hawataiona usubuhi, labda watakuwa ni saa za jioni. Nanyi pia muwe karibu na Mungu awazidishie, awazidishie nguvu, awazidishie na kiu ya kuwa mnasikia neno la Mungu, kwa kuwa ni kitu cha lazima sana mu maisha yetu sisi wanadamu.
Amina. Amina.
Kisha kukaribishana, tumefika wakati ya kusikia neno asubuhi ya leo. Yesu alituambia seme neno ndio mkate wa uzima. Acha nimutie mhubiri wetu wa leo mikononi mwa Mungu.
Ndiyo.
Mungu mtakatifu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Danieli, tunasema aksanti mara nyingine kwa kuwa hapa ni mapenzi yako.
Amen.
Baba, tumefika wakati mzuri wa kusikia neno lako kweli, na ndio mkate wa uzima. Tunakualika uwe pamoja nasi. Mhubiri na mtia mikono yako Mungu, umuwezeshe, umuongoze, ahubiri lile lenye umetutayarishia, atulishe ile mkate umetutayarishia Bwana, kwa kuwa yanayotoka kinywani cha mwanadamu mara nyingi kinaleta vikwazo katika wana wako, lakini lile lenye umemtayarishia litajenga nafsi zetu. Uwe pamoja naye mwanzo hata mwisho. Acha Roho wako anene ndani mwake, acha azungukwe na malaika kutoka mbinguni ili aweze kutujenga mwili na afya. Baba, pia nasi tutakalosikia tunajitia mikononi mwako, utufungue masikio ya kimwili kama vile ya kiroho Bwana, ili neno lako lipate nafsi ndani ya nafsi zetu. Tunaomba katika lile jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, amen.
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 Karibu mhubiri, na Mungu
Amen.
Asante.
azidi kukutia nguvu.
Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amen.
Amena.
Amen.
Tunashukuru Mungu wetu sababu yeye ni mwema siku zote. Hajatuachilia bado na hawezi akatuacha sababu ni agizo lake ya kwamba atakuwa nasi hata ukamilifu wa dahari.
Amena.
Tunaenda kusoma neno ambalo limekuwa kwetu asubuhi ya leo katika Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 24 ile vesi yake ya 37 hadi 39. Mathayo Mtakatifu 24, 37 hadi 39. Ni maneno ya Yesu alikuwa akiambia watu juu ya siku za mwisho, wanafunzi wake na waliomzunguka. Kama tumeona tusome.
Tusome katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amena.
Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu.
Amena.
Mstari wa 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile iliyoingia Nuhu katika safina. 39. Wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa Kuja kwake Mwana wa Adamu. 40.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno Yesu alikuwa anaambia wanafunzi wake. Ukisoma hii nani yote.